Mmenielewa? Nani anayewafanya watu washare? God. God can do that. Unakumbuka Mungu alichokifanya kwa Yesu? Yesu amekaa miaka 30 hahubiri, hafanyi kitu. Siku anabatizwa, baada ya kubatizwa maandiko yanasema Mungu alitoa tangazo, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Siku ile maandiko yanasema hivi, watu wakaanza kumfuata Yesu, na wanafunzi wengine wakamwacha Yohana wakaenda kwa nani? Kuna siku ambayo Mungu akisema msikilizeni, utaona kuna watu wanaanza kutafuta nyimbo zako, wanaingia YouTube wana search, wanaenda TikTok wana search, wanaenda Facebook wana search, huyu ni nani? Who is this person? Mungu akimake announcement. Wangapi wamenielewa? But it take patience. Inachukua uvumilivu, na ndio maana Mungu anatakiwa akuenergize katika utu wako wa ndani. Kuna wakati utahitaji Mungu anakupa mume hana hela eti. Do you understand what I'm saying? Alafu inahitaji macho ya ndani kuona hili jamaa linaenda kuwa tajiri hili. Na alafu ulikubali uolewe nalo. Alafu mara baada ya kuolewa nalo unakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili unaona hili jamaa linaanza kutusua maisha. Maisha yanaanza kunyoka. Maisha, ila wakati unalikubali. Na kuna wakati ulikuwa unalipa lenyewe nauli. Mnakutana mnaongea mjini, baada ya kuongea nasema sina nauli. Alafu baada ya miaka 2 Mungu anampeleka mbele. Listen to me. God can do anything. Wangapi wanaelewa ninachoongea? It take patience. Na ndio maana moja ya advantage ya mwanaume yoyote ni kuoa mwanamke ambaye yuko spiritually empowered. Na ndio maana ukitaka kuwa mwanamke mzuri, be spiritually empowered. Wezeshwa katika utu wako wa nini? Maandiko yanasema mkiwezeshwa katika utu wenu wa nini? Wa ndani. You need spiritual empowerment. Huyu mtu wako wa ndani awe empowered. Akiwa empowered, huu mwili wakati fulani unachoka. Unasema mimi naacha kuimba, labda nianze kufanya biashara, naacha kuhubiri, labda nianze kufanya biashara. Ndio siku ambayo Mungu umekaribia kidogo, huku ndani kuna kuambia go on, go on, go on, endelea, endelea, endelea. Nitakuelekeza baadhi ya vitu. Kuna kitu tunaita spiritual intuition. The more unapokuwa spiritually empowered, moja ya kitu ambacho Mungu atakupa ni spiritual intuition, ni kuweza kutambua what is coming ahead of you. Yaani unaweza ukakaa siku ukajikuta ndani huku Roho Mtakatifu anafurahi, alafu uelewi furaha hiyo ni ya nini. Unaenda chumbani unajifungia. Wakati unajifungia Mungu anakupa wimbo. Unaimba, unaimba, anakuambia huu ni wimbo nitaka nikupe, kaupeleke duniani. Hilo ni nyimbo unalitoa. Kuna siku Mungu anakupa ujumbe. Yaani wakati unatembea unaomba, unaomba, Mungu anakuambia kitu. Anakupa idea. Fanya biashara fulani. Hebu agiza viatu. Hebu anza kuuza chupi. Sasa, chupi. Ya, anza kuuza chupi. Fungua duka la chupi. Hii unafungua duka la chupi ghafla. Wateja. Kuna kitu kundani kilikwambia tu pap. Ile inaitwa spiritual nini? Intuition. Roho Mtakatifu ana pop kundani. Kuna idea inakuja huku ndani kwa nguvu. Unajisikia kuiandika. Kuna idea zingine hutakiwi kuzipoza. Yaani Mungu akikwambia wiki hii, wiki ijayo unaanza kuifanyia kazi. Kuna watu wengi wamezika maono yao siku ambapo walikuwa wamepokea idea, Mungu amewaambia kitu fulani, alafu wakanyamaza kimya. Unanielewa ninachoongea? Unanielewa? Maandiko yanasema God will make you strong inside. Akikufanya kuwa strong inside, cha kwanza kinachotokea ni patience, cha pili ni braveness. Anasema muwe majasiri. Utakutana na vita. Akikuwezesha kwenye utu wako wa ndani, you will become brave. Kwenye ndoa yako utakuwa brave. Kwenye calling yako ni brave, ni jasiri. Moja ya kitu ambacho I hate in life ni mtu mchovu mchovu, mnyonge mnyonge. Yaani unakuta eti kwa sababu mtu ameokoka basi anatia huruma hivi. Sema jamani, nimeokoka, acha uzembe wewe. Unaonewa, jamani sasa nikifanya hivi kweli atanichukuliaje? Kuna watu unatakiwa uwanyooshe. It take spirit of boldness kuwanyoosha watu.
Kwenye kizazi tulicho nacho watu watakaoweza kumiliki ni majasiri. Na ndio maana maandiko yanasema wenye haki ni majasiri kama simba. Haijasema majasiri kama kondoo. Majasiri kama nini? Maana yake don't take what is mine. Kwenye kizazi tulicho nacho unatakiwa uolewe kibabe. Kuna mwanaume limekamata mchumba wako, aneta kabisa, wako kwenye mahusiano moto moto, na mwezi ujao anatakiwa ikalipwe mali. Unaomba huku unaagiza kwa moto na kwa radi. Jamaa anaahirisha mwezi mmoja kabla. Kuna watu hawajanielewa bado. Inawezekana kabisa sasa hivi ninapoongea na wewe, mtu anayetakiwa kukuoa yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine. Ni watu majasiri ambao wanasema in the name of Jesus, hataolewa mtu hapa. Hataolewa mtu. Awe ana mahusiano au hana, popote alipo, ninatuma upepo wa kisulisuli ukasambaratishe, ukasambaratishe, Acheni mambo haya ya kusema Bwana akipenda mwenyewe atamleta. Bwana anapenda, lakini shetani amekamata. Huduma yako Mungu anapenda iende, lakini shetani amekamata. Nikwambie kwenye kizazi tulicho nacho, siwezi tena kusema mchungaji anasema huduma hii ni ya Bwana. Kipindi hiki tulicho nacho tunasema yeyote anayesimama kinyume na kazi ya Mungu azikwe. Umeelewa? Kwa sababu shetani yuko busy serious. We mtu anakuroga usiku kabisa, anasema kanyimbo kake kale kasitoke, kahuduma kake kafe, kaduka kake kafe. Alafu wewe unacheka unasema Mungu akipenda duka litafanikiwa. Anapendaje? Majasiri wanaotokea na macho mekundu, amekesha usiku mzima anaomba, anatokea na make announcement moja rohoni: yeyote aliyekamata mme wangu sasa hivi kuwe na upepo, ninachanganya akili zao, hawataelewana, hawataelewana. Unakuta lijamaa tu limeamka lina mudi yake tu. Sasa mimi bwana sijisikii. Mimi sijisikii. Hata wewe mwanaume unakuta mke wako sasa hivi yani limemkomalia kaka fulani hivi. Yaani unatengeneza kichefuchefu kwenye mahusiano. Dada anaamka asubuhi hajielewi, anasema tu najisikia tu sikupendi. Yaani hata mimi sielewi. Sasa nini mbona nimekukosea nini? Hujanikosea chochote. Ila siuoni ule upendo tena. Usiku ulikuweje? Usiku kuna bwana alienda akanyofoa kwenye moyo akamchomoa jamaa. Mnanielewa ninachoongea? Hivyo hujai kuonaga ile mahusiano mtu anakuambia sijisikii. Anaamka asubuhi anasema sijisikii. Nini nimekukosea? Unatubu toba zote. Unaandika message ndefu. Unaweka na status unasema jamani mpendwa nisamee. Unaweka na jamaa anakwambia hata kama umeweka mimi nakuelewa unanipenda kweli lakini sijisikii. Na wengine hapa mshakula message hizo za kutosha sana. Mpo hapa ndani. Kumbe kuna lijamaa moja kule limeatamia linasema Lishadrack kapatosh kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, navunja, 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 navunja. Dada mmoja huko mahusiano kila siku kimbunga cha mahusiano. We tulia, Shadrack kule anaomba. Mmenielewa ninachoongea? Siku tu ukitulia unajikuta una amani, maombi yana flow, kila kitu kinaenda vizuri. Alafu ukikutana na kaka Shadrack alafu unajiona kama upepo fulani. Sasa unahitaji kitu gani? Kwenye kipindi tulichonacho ndo maandiko yanazungumza tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na nini? Sio na wanyonge. Sio na wale wanasema maombi yale ya kwenda kulala. Unaamka usiku umevaa underwear tu. Umenielewa? Umejifunga kanga hapa. Uko peke yako, jasho zinakutoka. Binti umekamata kona moja. Raka. Acha ile maombi ya kulia. Yale maombi kuna wakati hayatoboagi yale. Niwaambie ukweli. Kuna wakati unaamka siku hiyo iwe mvua iwe jua, mwanaume wangu lazima aje. Mambo ya nikwambie ukweli. Kuna raha ukiolewa mapema. Sio sifa ukiolewa umri umeenda. Na ninawaelekeza hapa. Usije ukasema baba akutuambia. Unajua baba hakutuelekeza na ndio maana unaona angalia kwenye Zaburi ya 90:14.
Nikuoneshe kitu. Zaburi ya 90:14. Usiseme baba hakutuambia, na akwambia kuna raha ya kuoa mapema. Sio unaoa ukiwa na miaka 35, babu kabisa, una ndevu, pita mtu mzima kabisa. Kuna raha umeoa una miaka 27. Hapo at least umeenda mbali sana, 26, 27. Na ninawaombea vijana wote mlioko humu ndani, Mungu awape pesa katika jina la Yesu. Mungu awape pesa katika jina la Yesu. Mungu awape pesa kwa jina la Yesu. Hamtachelewa kuoa kwa sababu ya pesa kwa jina la Yesu. Bwana anawapa kiroho cha moto, anawapa kumjua yeye sana, na mtaoa mapema katika jina la Yesu. Na wakina dada hamtakuwa wakina shangazi katika jina la Yesu. Neema ya ushangazi naifuta kwenu. Hakuna neema ya usingomadha juu yenu katika jina la Yesu. Hakuna neema ya usingomadha katika jina la Yesu aliye hai. Unajua kuna watu kule duniani wanasema, unajua mimi nataka kuwa single mother. Ujinga kabisa. Zaburi ya 90:14 anasema utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku. Anasema utushibishe kwa fadhili zako wakati gani? Amesema mchana? No. Amesema jioni? No. Amesema usiku. Imagine unaolewa ukiwa bibi eti unasema hii ndoa ya muujiza. Miaka 70, miaka 50. Hata ukisema twende beach tukatembee mume wangu, hata hakuna show kwa kweli. Ukivaa pensi ngozi imejikunja hivi. No. Wangapi wananielewa ninachoongea? Nataka Daudi aona maombi ya Daudi, anasema utushibishe kwa fadhili zako asubuhi. Miaka yangu ikiwa mibichi mibichi, nishibishe kwa fadhili zako. Nikiwa kijana nipe utajiri, sio niwe mzee ndio nasema jamani, nimeanza kuendesha gari nikiwa na miaka 40. Jamani muujiza. Ukiwa hapa hapa chuoni sio mbaya, ukiwa unapiga honi sio mbaya. Na ndio maana wamewawekea parking. Zile parking unajua wanachuo mnaweza mkaja na magari. Sasa tatizo lenu akili zenu nasema Mungu ninaomba baba, ninaomba nikimaliza tu kuolewa, ninaomba baba usiache lile gari lije. Unaweza kabla hujaingia kwenye ndoa ukawa na gari yako. Na sio dhambi. Daudi anasema utushibishe kwa fadhili zako asubuhi. Kwa tafsiri rahisi manake mapema. Sitaki iwe mchana wakati wa jua kali. Unajua wakati wa jua kali kila mmoja anatafuta kivuli. Mmenielewa? Kuna umri ukifika, yani mnapambana, yani ukiwa na rafiki kama Israeli na huyu tena amekuwa rafiki, mnaanza kununiana wadada. Mmenielewa? Unaanza kusema kwani unamchukua mwanaume wangu? Kwani unamchukua mwanaume wangu? Hapo mjue mpo mchana wote. Mmenielewa? Ikifika jioni ndio pale unasema yeyote atakayekuja, yeyote atakayekuja niko tayari kuoleana, ili mradi tu anamjua Bwana. Ila kuna kaumri hivi umemaliza chuo pale. Umefanya, na ndio maana nawasisitizaga kila siku, tafuteni pesa mkiwa mapema. Mkiwa chuoni work hard. Why? Kwa sababu ukitoka hapa unaweza kuwa na akili ya kumudu familia. Shida yenu mnakaa, unaanza ukipata hela unanua viwalo vya kutosha. No. Mmenielewa ninachoongea? Muwe mnaomba maombi haya ya Daudi. Bwana nishibishe kwa fadhili zako asubuhi. Haya maombi wewe unaomba kila siku ukiwa unatembea, umejisahau kidogo, unamwambia tu Bwana nishibishe kwa fadhili zako asubuhi. Anasema pale baada ya kushibishwa watafanya nini? Watafurahi. Uzeeni unafurahi nini? Mmoja naweza nikafa, muda wote naweza nikafa. Mimi saizi siwazi kufa. Umenielewa ninachoongea? Ukimaliza chuo pale una miaka 23. Yaani unamwambia Mungu ninapomaliza kama kuna kijana kapo, naomba kwa kijana kaje haraka na kazi nako. Umenielewa? Cha muhimu ukuze akili yako, kuza ufahamu. That's why at this moment invest kwenye knowledge, invest kwenye spiritual empowerment. Make sure that you grow spiritually. Make sure that you grow financially. Umenielewa? Unaingia kwenye ndoa tu pale, pap. Brian, mnanisikia? Unaingia kwenye ndoa, sio unaanza kuwaza kama hapa ndaomba hela, namuomba mama, nampigia simu sijui shangazi. No. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Sio ushuhuda kuwa na nyumba nzuri ukiwa umezeeka. Sio ushuhuda. Ushuhuda ni kujenga nyumba ukiwa na miaka 25. Ushuhuda. Kwa sababu you can Stand boldly and testify that God is good. Imagine uko kwenye nyumba yako, unaweza ukaomba unavyotaka. Kwenye nyumba ya kupanga, ukienda chooni tu mara 7, wanasema umejaza choo. Umenielewa? Hakuna furaha. Ukileta tu wageni wakifika 10, mwenye nyumba anakuja anasema, samahani, nimeona nyumba una watu wengi sana, nimepandisha kodi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Lakini ukijenga nyumba yako ukiwa na miaka 25, unaalika ndugu zako, rafiki zako, wanakuja and you are free. Ukiamua kuomba kwa sauti, kwa sauti ya chini, kwa vyovyote, ni wewe umeamua. Ni nyumba yako. Daudi anasema utushibishe kwa fadhili zako nini? Mapema. Mapema kabisa asubuhi. Mimi sitaki mambo ya jioni. Huduma hii inafanikiwa mapema. Yaani mimi nikifika miaka 40, 40, I'm telling you, World Shakers iko Tanzania imevuka mipaka ya nchi. This is my plan. Yaani nikiwa very energetic na kwa neema ya Mungu mimi nina anti-aging anointing. Kwani umeniona hapa nazee? Yaani ndio kwanza na hapa ni koti tu limenivalisha. Nikitoa hapa yaani unaniona ka blow fulani. And I thank God for that grace. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kwa hiyo ninatoboa mapema. Ujasiri, sema ujasiri. Sema ujasiri. Uwe na ujasiri wa kuingia kwenye ndoa. Sometimes watu waingii kwenye ndoa kwa sababu ni waoga. Ukiona ni mwanaume lina ndevu nyingi, lina maisha lakini linaogopa kuingia kwenye ndoa. Ujuage ni akili tulioga. Kana sasa, bro, wewe lioga. Kumbe na wewe lioga hivi. Hapa Israeli mwakani ikimpendeza Bwana anaoa. Si amekuwa sasa kwa nini aanze kusubiri amezeeka, anazeeka nini? Anasubiri ataanza kusumbua mabinti zangu. Mabinti zangu kila mmoja aanze kuweka camp kwake, astaki. Astaki. Mwakani mapema mapema. Asubuhi. Mwanaume jasiri anatunza familia. Mwanamke jasiri anasimamia familia. Yes. Usione sasa eti naogopa hata kuanza biashara, eti naogopa hasara. Unaogopa hasara. Mwanamke jasiri anafanya. Huyu Meridodo anauza ungalishe. Huyu mwingine ana biashara zake. Huyu naye siku hizi ameacha sijui. Ila binti yangu jasiri anahubiri kwenye magari, anahubiri sokoni. Binti yangu jasiri. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili yake. Wangapi wanabarikiwa na mtumishi wa Bwana? Serious, ananibariki. Yani I'm happy for her. From inside, I'm happy for her. Binti anayeingia kwenye gari anamhubiri Yesu, haoni haya. Akienda sokoni anachapa injili. Mashuleni kuna waka moto kila siku. Imagine, yani mume atakaye kuoa nampa suti. Na utaolewa mapema. Sasa watu kama watu wacheleweshwa nini? We hapana, we hamna. Yaani hiyo kwa winchi anaolewa tu. Sema amen. Yaani Bwana naongea haya toka moyoni. I'm happy. And God is happy for you. Kama mimi tu nimefurahi hivi, God is happy for you. Amen. Maandiko yanazungumzaje? Yanasema tuwe na ujasiri pale. Kwa nini tunahitaji energy within ili tuwe na ujasiri? Lakini jambo la tatu ni pale anazungumza furaha. Anasema la kwanza tuwe na patience, la pili braveness, ya tatu furaha. Unajua kuwa na furaha ni kwa sababu huku kupo na stamina. Kumewezeshwa huku ndani. Hujawahi kuona kwamba kila mtu kuna siku unakutana naye ana visirani sirani, ana mood. Hujawahi kuona mtu anasema mimi sijisikii. Kwa nini umenuna? Ah, sijisikii kufurahi. Unahitaji kuwa na constant mood ambayo ni joy. Ogopa sana ukaingia kwenye ndoa na mwanamke ambaye ana variation ya mood. Kuna wanawake wameshajiwekea kwamba wakiwa kwenye siku zao wana mood za kwenye siku zao, na anataka ujue kwamba yupo kwenye siku zake na ana mood ya aina yake. That is devilish. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? You can control your mood from inside. In the name of Jesus, I'm happy.
I will rejoice in the Lord. No matter what is happening, I will rejoice in the Lord. Na ndio maana wewe una uwezo wa kucontrol hata zile siku zako. Unaweza ukazicontrol ziwe zinaenda vipi. Haujanielewa bado? Mungu hajakupa mwili ili ukutumikishe. Amekupa mwili ili wewe mtu wa ndani. Na ndio maana unasemaga mwili wangu. Sasa kama ule ni mwili wako, maana yake una uwezo wa kucontrol. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wamenielewa? Ukisema huu ni mwili wangu, maana yake una uwezo wa kucontrol. So Mungu ameweka hiyo capacity ndani yako. Sasa maintain joy in your spirit kama una spiritual power. Several times hata nikiona kuna vitu vinakuja vinani confuse, I speak to myself. Rakatakabash, repa shakata. I'm full of joy. I provoke it from within me. Hakuna la kunikwaza. Wana amani nyingi washikao sheria ya Bwana, wala hapana la kuwakwaza. Hakuna mtu wa kunikwaza, hakuna mtu wa kuniudhi, hakuna maudhi ambayo yatakuwa na nguvu ndani yangu, hakuna makwazo yatakayoikwaza nafsi yangu. Eti mtu mpaka unakuja ibadani, sitaki unisemeshe nini, dada fulani, asamani sijasikia. Yaani mpaka mwenyewe umewahi kuona mtu unamsalimia anafanya amina, unagundua kabisa kama kuna ana jambo, kumbe kuna kitu hakipo sawa ndani. Tukiwezeshwa katika utu wa nini? So, hata furaha yako kuna tube huku ndani waga inaachiaga furaha. Wewe uliyekuja na huzuni, katika jina la Yesu pokea furaha. Pokea furaha. Pokea furaha. Pokea furaha. Pokea furaha katika jina la Yesu. Kama umeachika na mwanaume, atukuzwe Yesu katika jina la Yesu. Atukuzwe Yesu. Katika mambo yote tunafurahi. Wakituudhi tunafurahi. Wakituacha tunafurahi. Wakitukwaza tunasema haya, tunafurahi. Utu wako wa ndani huku kumejaa furaha. Unatoa ulichokijaza ndani. That's why jaza sana huku. Wangapi wananielewa? I'm happy always. Picha zangu mimi napendaga nikipiga, labda zile wanikuta wameniwahi tu nipo kwenye maombi au ndo nimekunja sura. Lakini picha ile conscious kabisa napiga picha. Yani that is constant. Hata dakika 10 mimi naweza nikafanya hivi. Ila kuna watu baada ya dakika moja hata ile pose la hivi. Hata kuna mtu ukijumlisha sura ni nyeusi. Ni meno tu meupe. Alafu ananuna kwenye picha. Mwaka 2000 na mwaka 2011 dada mmoja tukawa tunaongea naye, akaniambia, nilikuwa naitwa pastor in those days, wanaita pastor. Pastor, pastor, unajua wewe unapendeza sana, ila picha zako unapigaga mbaya, unanuna. Kuna picha nimeona umepiga umetabasamu, ulipendeza sana, uwe unatabasamu. Ndio pale nikaanza kufanya. So imagine kwa miaka 10 na nimejifunza kupiga picha. Yaani kwa hiyo ukinikuta, yaani hata tukisema tupige picha sasa hivi, sitafanya. Huku ndani automatically kumekuwa energized. I'm happiest person in the world. And I thank God for grace. Ukiwa umeolewa, unahitaji kuwa mtu wa furaha kabla hujaolewa. Usifikiri kwamba ukiingia kwenye ndoa utakuta furaha. Unaingia na kibaba chako cha furaha na mwenzako cha furaha chako. Hakuna mtu anaenda kumpa furaha mwenzie. Ni watu wawili waliojaa furaha wanakaa pamoja na wanatengeneza nyumba yenye furaha. Nikwambie, ukiingia kwenye ndoa wewe una huzuni, mwingine ana furaha, kuna uwezekano mmoja akamuota mwenzie. Sasa ole wake kwamba hapo ndani pakawa pamepoa. Mtaanza kutengenezeana sababu tu. Mtu amebonyeza dawa ya mswaki katikati, mnafokeana. Amesahau nguo tu, alibadilisha nguo, ameacha kitandani bahati mbaya. Na wewe unaacha nguo kitandani huko ovyo, mwanaume wewe mpumbavu. Tayari utajikuta umeshamwambia mpumbavu. Kwa sababu hakuna furaha. Na mahali ambapo hapana furaha, hapana nguvu ya Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema furaha ya Bwana ndio nguvu yetu. Kwa nini? Kwa sababu it comes from within. Inakuja huko. Maandiko yanasema tukiwezeshwa, unawezeshwa by the power of the Spirit. Wakati anakuwezesha huko, unaingia, kuna lecturer anakusumbua. Rakatokobasharia, eratos kabradia, rima, I'm happy. Pamoja na kwamba lecturer Ananisumbua. Nyumbani nimesikia taarifa mbaya. Kuna watu wakisikia taarifa mbaya nyumbani wanakuwa na frustration. Yaani mama amesema nahitaji maombi. Kuna wakati umesikia taarifa mbaya unasema naibatilisha taarifa mbaya kuwa ushuhuda. Naibatilisha taarifa mbaya kuwa ushuhuda. Achana na yale mambo ya kujidai natuma hela, ngoja nitume hela. Kuna magonjwa yanakuja kukumalizia hela zako. Baba yako anakupigia huku nyumbani mambo hayaeleweki, mama yako anaumwa, mimi sina hela. Sasa hivi tena tunataka kutumia bumu, ngoja nikutumie kata laki 2. Acha ujinga wewe. Unamwambia baba, uko na mama hapo. Hebu mwekee mkono. Umenisikia? Yaani hata shetani anajuaga kabisa huyu jamaa ni brave na amejaa furaha. We ni nani uniondolee furaha niko chuoni? We ni nani? Kuna limwanaume limoja hivi linataka likutie stress. Linakutumia messages za ovyo ovyo. Anambia, we jamaa, mimi bado sijaolewa. Acha kuni stress. Haujanielewa bado. Kuna watu wako chuoni hapa wana stress za mahusiano. Li jamaa anasema mimi bila kulala na wewe basi. Bwana, amwambia tuachane leo leo. Unaanza kusubiri eti unasubiri ishara eti kwamba kuna ishara kama ya Yona kukaa kwenye tumbo la samaki siku 3 ili kujua. Mwambie tu nimejua wewe sio hujatoka kwa Bwana. Kwa hiyo umesema tulale wote. Sawa, kuanzia leo tumeachana. Alafu utaona kama furaha itaondoka au itabaki. Kuna mambo ukiyafanya yanakuondolea uwezo wako wa ndani. Wangapi wamenielewa? Wangapi wananielewa? Kwa hiyo utaona wazi ya kwamba kuna kuwezeshwa katika utu wa ndani. Sasa kesho nitaanza kuelekeza ni vitu gani ambavyo Mungu anavitumia katika kuachilia uwezesho katika utu wako wa ndani. Amen. Ningeweza kuendelea leo, lakini leo naona tuishie hapo kwenye introduction ya kuelewa kuhusiana na ile eneo la spiritual empowerment. Kesho nitaenda next level. Tutaenda kuangalia vitu mbalimbali ambavyo Mungu anavitumia katika kuachilia uwezesho katika utu wako wa ndani. Na ninaamini kuna mtu mmoja ambaye alikuwa dhaifu hapa atakuwa mwenye nguvu katika jina la Yesu. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anajiona amechoka spiritually ataanza kuwa na nguvu katika jina la Yesu. Kuna mtu mmoja ambaye alikoseaga hapo nyuma atagundua kwamba kuna rehema za Bwana na kuna nguvu ya kuendelea mbele katika jina la Yesu. Maana kuna mtu mwingine anakaa hapa anasema, mimi nilimkosea Bwana, kwa hiyo najisikia weak, naona kama Mungu sasa hivi yuko mbali. No, God is near to you. Sema amen. Simama mahali ulipo. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo. Asante kwa kunifundisha. Asante kwa kunisaidia. Nimelijua neno lako. Nimelifahamu neno lako. Bwana Yesu, ninasema asante kwa sababu kuna uwezesho unakuja juu yangu. Kwa sababu kuna uwezesho unakuja kwenye utu wangu wa ndani. Sitakuwa dhaifu, sitakuwa mnyonge, sitakuwa wa kawaida. Kupitia mimi familia yangu itapona. Kupitia mimi taifa la Tanzania litapona. Kupitia mimi kuna mwimbaji mkubwa atainuka. Kupitia mimi kuna mfanyabiashara mmoja atainuka. Kupitia mimi kuna mhubiri mmoja atainuka. Kupitia mimi kuna uzao wa matajiri utainuka. Kupitia mimi nitabadilisha taifa la Tanzania, nitaibadilisha Afrika, nitaibadilisha dunia katika jina la Yesu aliye hai. Ninapokea uwezesho katika utu wangu wa ndani. Ninapokea uwezesho katika utu wangu wa ndani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sitakuwa dhaifu. Ninapokea uwezesho, ninapokea uwezesho, ninapokea uwezesho katika jina la Yesu. Chochote ambacho kilikaa ndani yangu ambacho kilikuwa kinanifanya kuwa dhaifu katika utu wa ndani, leo kinaondoka, leo kinaachia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Utu wangu wa ndani unajazwa nguvu, utu wangu wa ndani unawezeshwa leo, utu wangu wa ndani unawezeshwa leo katika jina la Yesu. Utu wangu wa ndani unawezeshwa leo katika jina la Yesu. Omba kwa dakika 2 katika jina la Yesu.
Utu wako wa ndani unawezeshwa leo. Chochote ambacho kilikuwa kinakuzuia kwenda kwenye next level, kwenye maisha ya kiroho, leo kinaachia katika jina la Yesu. Utu wako wa ndani unawezeshwa. Lakapalatas kabada, jakataka palates kapalada, elebra katayada paladia, elebra katayanta labasa, jakata palada palada, lakabrada katama, tamantelebasia labrakatama, tukiwezeshwa katika utu wa ndani hayapa elebrakatama ayakabradaka, hautakuwa dhaifu, hautakuwa dhaifu, hautakuwa dhaifu.
Etakaparia matwa, atakapariete, tatuaria paria, etakaparia, teketeli matwa, tatwakapa, ekepeliama, twakapa, tekepariama, atwakakatea, shakaparia, sekepe, tatwakepaya, tatwataya, shakaparia, tekaparia, atakapa, shakaparia, tatwake, tatekaparia, tatwalepatia, shakaparia, shana makapaya.
Jakaba jakaba ramakata mantelebraka rakataka palates kabradia karapas kabrada katama ramakata mantelebasia ramakata mantelebasia ramakata mantelebasa ramayata bayadaba jakada bayate rakatabaya rakapayada.
Ninapokea nguvu kwenye utu wangu wa ndani. Shana makapaya, shakapa, atwakapaya, ekakapa, shakaparia, atwakapaya, ekapariana, atwakapaya, atakapa,
Tanzania itakujua, Tanzania itakujua, Tanzania itakujua kwa biashara yako, kwa kipawa chako.
shakatakatia, atwakapaya, shana makapaya.
Jakabalata, maono yako yanaongezeka, maono yako yanaongezeka.
Ninapokea uwezesho wa utu wangu wa ndani. Shana makataya, patwaria mate, shana baka, atwakakapia, shakatakataya, taramataya, shana makataya, aratwatataya, ekaparia mata, atakakatia, shana makataya, taria matu akatia, shakakataya, shana makaparia, taria matu akapa, shakaparia, twatakatia, shakaparia pa, shatepa, ashakatia, tatwatatia, shakaparia shakatakataya, shadabakatakatia, shadabakakakata, shakapakakakatia, shadabakakakata, twaratatatia katia.
Jakaba, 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 rakata, rakata, lebasa, rabasa, rabakaha, yarata, jakababade, rakadabadaba, rakadabadia. Neema ya Mungu inakuja ndani yako. Neema ya Mungu inaongezeka, inaongezeka ndani yako. Uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo wa Roho Mtakatifu kwenye eneo ambalo Bwana amekuweka. Jakaba, jakadaba, jakabradaka, ramakataba, jakapalada, ramakataba, ramakataba, katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu tena kwa dakika moja. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, utu wangu wa ndani hautakuwa dhaifu.
Baba, kwa jina la Yesu, utu wangu wa ndani hautakuwa dhaifu.
Kila addiction, kila addiction ambayo ilikaa ndani yangu, ambayo ilikuwa inanizuia
Kila addiction, kila addiction ambayo ilikuwa ndani yangu, ambayo ilikuwa inanizuia
kuongezeka katika utu wa ndani, hiyo addiction inavunjika, inavunjika.
kuongezeka katika utu wa ndani, hiyo addiction inavunjika, inavunjika.
Chochote ambacho kilikaa juu yangu, kilikaa juu yangu na kinanizuia nisiendelee mbele katika roho, leo kinavunjika, leo kinavunjika.
Chochote ambacho kilikaa juu yangu, kilikaa juu yangu na kinanizuia nisiendelee mbele katika roho, leo kinavunjika, leo kinavunjika.
Roho za giza kutoka kwenye familia, kutoka kwenye ukoo, kutoka kwenye ukoo, kutoka sehemu yoyote ambazo zinasimama kunizuia kukua, kuongezeka katika utu wa ndani, hizo roho za giza zinaanguka, zinaanguka, zinaanguka.
Roho za giza kutoka kwenye familia, kutoka kwenye ukoo, kutoka kwenye koo, kutoka sehemu yoyote ambazo zinasimama kunizuia kukua, kuongezeka katika utu wa ndani, hizo roho za giza zinaanguka, zinaanguka, zinaanguka.
Uchovu wa kiroho, uchovu wa kiroho, uchovu wa kiroho unaondoka ndani yangu, unaondoka ndani yangu.
Uchovu wa kiroho, uchovu wa kiroho, uchovu wa kiroho unaondoka ndani yangu, unaondoka ndani yangu.
Napokea neema, napokea neema katika utu wangu wa ndani, napokea neema katika utu wangu wa ndani, katika jina la Yesu.
Napokea neema, napokea neema napokea neema katika utu wangu wa ndani, katika jina la Yesu.
Paza sauti na uombe chochote ambacho kinakuzuia.
Saka paratua sakatakatia seke paria tuataya twaria makateketia shagadagabakatakatia teri wakapaya te shakatakatua alatuaria mateka sana makapa sena makakatia kata twaria makataya tua shadwa kapaya tua ekaria makapaya tuateke ashakatika balaka shadagagagabagate shadabagagabagagate shanabagagabagate.
Shakaba, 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 lakaba, rakabalade, lakapalades, rakapalades, Jakababadia, lekabrakatakapa, jakapalatakapa, ekapakada kayakaparada, jakatakapa, jakamantelepa. Nguvu za giza zinachomoka leo, zinachomoka leo, zinachomoka leo.
Hakuna cha kunizuia, hakuna cha kunizuia.
Mamlaka za giza, uchovu wa kiroho unaondoka leo, unaondoka leo, unaondoka leo.
Ninaongezeka kwenye utu wangu wa ndani, utu wangu wa ndani unaongezeka, unapokea nguvu, hakuna cha kunizuia. Alatuakapariaba shakatakabalakata shadabakaparia matwate shadabalabagariabata twayatalabalakatakatia shadabakatakata twalakaparia petetia shakapala tekataya shadabakalakagate shadabakaparia shadabakalagatia shakapala kakataya tapotia shakapela kotia tataya.
Shabayara, rakabayanas, rakabayadaba, rakabayada, jakabalada, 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 jakabalada. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu inakaa ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Neema ya Mungu inakaa ndani yako katika jina la Yesu.
Amen.
Hautakuwa dhaifu katika jina la Yesu aliye hai.
Shakapala tia. Amen.
Kati ya watu ambao watatoa majibu kwenye taifa la wewe utakuwa mmoja wao katika jina la Yesu.
Shadabala katatatia. Amen.
Kati ya watu ambao watatoa majibu kwenye taifa la Tanzania, wewe utakuwa mmoja wao katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana anakuinua wewe kwenye eneo la biashara kwa jina la Yesu. Bwana anakuinua wewe kwenye eneo la huduma katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kati Ya watu ambao watasimama kwenye huduma katika viwango, wewe utakuwa mmoja wao katika jina la Yesu.
Amen.
Hautakuwa dhaifu katika jina la Yesu.
Amen.
Hautakuwa dhaifu katika jina la Yesu.
Amen.
Kupitia wewe familia yako itakaa salama.
Amen.
Kupitia wewe familia yako itapata utajiri.
Amen.
Kupitia wewe ndugu zako wataona nuru.
Amen.
Kupitia wewe familia yako itageuka.
Amen.
Kupitia wewe Tanzania itamwona Bwana.
Amen.
Katika jina la Yesu aliye hai.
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 Amen.
Hakuna uganga wala uchawi ambao utafanikiwa juu yao katika jina la Yesu.
Amen.
Hakuna wenye pepo wala wapunga pepo watakaofanikiwa juu yao katika jina la Yesu.
Amen.
Mkono wa Bwana utakuwa juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Mkono wa Bwana utakuwa juu ya huduma yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mkono wa Bwana utakuwa juu ya kipawa chako katika jina la Yesu.
Amen.
Unakwenda mbele daima kwa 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 jina la Yesu.
Amen.
Umebarikiwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Inua mikono yako juu, mshukuru Bwana. Paza sauti yako, mshukuru Bwana.
Zatwa mante kajatakatua alatuste vila palakuria mate jeka palatua katea ela patika stoparia mate.
Asante Adonai. Asante Yesu, kwa sababu siku hizi mbili kutakuwa na mgeuko.
Thank you Jesus. Thank Almighty God.
Jakapalades, Jakapalada, Jakatekepereda.
Jatwa kaparia matwa atware peri katapaya etepela kuria matwa alakuka taparia tua jate palikaria matwa tatuka taparia karia etakapata kuwa atika paria matwa tea jake paria matwa zakaparia matwa kapara janama kaparia matwa etaria matwa kapara azwa kaparia.
My God, my God. Jakatebrades, Jatalamantelis, Jakabradaka, Jakabaradias. Kuna jeshi linaamka, linaamka Dodoma, linaamka Tanzania. Asante Yesu.
Tunakushukuru wewe uwezaye kufanya mambo makubwa ya ajabu.
Materebasa, Makaka, Jakatalia Makarabasa,
Janeme kaparia tatua kaza kaparia twakakato kaparia zakwa kaparia matwa katia janeme kaparia matwa taria bako tuke pa janeme kaparia matwa.
Harabashatama, Alaboska.
Thank you Jesus.
Katika jina la Yesu aliye hai. Chukua sadaka yako mahali ulipo, tukamtolee Bwana. Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwa, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako Yesu, hakuna, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu. Inua sadaka yako juu mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati ambao umetupa kukufanyia ibada. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya neema. Tunaamini kupitia jeshi ambalo linainuka mahali hapa, Dodoma itaokoka, Tanzania itakujua, Afrika itakujua. This is your army, oh God. It's not my army, it's not World Shaka's army. It is your army. Mungu, ninaomba tunapokutolea sadaka hizi ukazipokee katika jina la Yesu. Sadaka hizi Bwana, maisha yetu yakang'ae. Kupitia sadaka hizi maisha yetu yakajae nuru. Kupitia sadaka hizi maisha yetu yakaondoke kwenye mazingira ya ukungu na giza. Kupitia sadaka hizi tunaomba nuru ikajae kwenye maisha yetu, nuru ikajae kwenye destiny zetu, nuru ikajae kwenye career zetu, nuru ikajae kwenye vipawa na katika kila eneo la maisha yetu. Bwana Yesu, tunakuamini wewe na tunaliamini jina lako katika jina la Yesu, amen. Karibu mtolee Bwana. Amen. Wakati huo mwenyekiti atakuwa anakuja.
Haleluya.